Dozen Selection.
Mi nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari. Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Tumeamua kuita mwandishi wa habari hapa mbele yetu kwa ajili ya kupresent The Voice Killer ambayo inamilikiwa na bwana Lomodo, lakini Lomodo kama Lomodo aliamua kuchagua sisi kama kaka zake au ndugu zake wa karibu kwa ajili ya kujiunga naye na kwa ajili ya kumsogeza nafasi aliyopo kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya maswali, lakini pia kujua nia na madhumuni ya Lomodo kwenye ambayo kayaandaa kwenye hii The Voice Killer. So karibuni sana ndugu waandishi wa habari, lakini pia Lomodo karibu pia.
Bane, nashukuruni sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naona mic ni nyingi sana, nyingi sana. Sijategemea mwitikio wenu. Nashukuru sana waandishi wa habari wote. Jambo hili hapa sikutarajia kabisa kama lingetokea kwa ukubwa huu, kwa sababu jambo lenyewe limefanyika ghafla. Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu waliokuwa na support, kwa sababu maswala yalikuwa ni mengi. Simu za interviews zilikuwa ni nyingi sehemu tofauti tofauti, watu wakitaka kujua kwa nini nipo kimya, na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo. Lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, Lomodo tena kaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Nikaamua leo kuandaa party. Nadhani leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya, na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi, na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Nadhani mambo yote yako vizuri, upande wa chakula, vinywaji, tutakuwepo hapa, tuta have fun. Lakini sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote waliokuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao wanakubali muziki wake na kusupport. Mimi nadhani kama manager wangu hapa Brother Ben Q, Brother Amni the Business, Chospino hapa Kayumba, ni family friend ambao tunasapotiana kwa sababu wote tumetoka katika familia zile za chini. Kwa hiyo nadhani kikubwa tunachokiamini ni kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Kuona kuna vijana wengine, yani tunataka kuziona lebo fulani ambazo zimesimama. Sio lazima tuamini kupitia lebo fulani, lakini tunataka kuziona lebo nyingi kama nchi za wenzetu huko. Kuona lebo nyingi zimesimama hapa na zina uwezo wa kusimamisha wasanii wengine wadogo wadogo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua changamoto tulizopitia huku chini mpaka tunakuja kufikia hapa leo. Tunaomba jamani, leo tuna represent kitu fulani, lakini waandishi wa habari wanaitika kama hivi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wadogo wako chini huko, tunatamani kuona na wenyewe wanakuja kusimama, sio wasimame kwenye lebo ya fulani na fulani, lakini tunahitaji kuwaona wakiwa wamesimama kwenye lebo labda ya kwangu mimi, wamesimama kwenye lebo ya Kayumba, yani vitu kama hivyo, ili watu na muziki wetu uendelee kukua. Kwa hiyo leo ni siku ya kutoa labda shukrani au kuwaomba, kuwakusanya tena wale watu tena warudi ili tuweze kusapotiana kama zamani. Yeah.
Ukimya ule, sikuwa kimya kabisa kwamba nimeupisha mziki, nipo nje ya mziki. Nilikuwa kwenye industry, lakini unajua pindi wanasema kama ni zao, kama ni mbegu umeipanda, wakati inatokeza ndo unaanza tena kuiongezea ulinzi zaidi, si ndio? Kwa hiyo wakati nimeachia zile nyimbo zangu za kwanza, macho ya watu waliniona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walinifuata, bana tunataka tukae chini tu arrange kazi, si ndio hivyo? Labda nizungumze kwa kifupi. Wale watu walivyoniweka chini, ina maana lazima kuna mikakati ya kibiashara ianze kukaa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mikakati ya kibiashara, let's say labda mikataba ya kufanya kazi na watu, huwa kwa muda ule kwanza una stop, huwezi kufanya chochote. Huwezi ku release, huwezi kufanya chochote kwa sababu tayari mnakuwa mnaanza kuingia makubaliano mapya. Kwa hiyo hutakiwi kufanya chochote. Kwa hiyo nilikaa kimya kwa sababu ile pale, lakini tumearrange, mipango imeenda vizuri. Tulivyofika kwenye karatasi, karatasi ikawa inaniambia we sign nikuonyeshe. Kwa hiyo ikafika hapo kabidi sign tufunike karatasi tuache biashara. Kwa hiyo biashara ilikufa na sasa hivi nimeamua kurudi tena niendelee na muziki wangu kama nilivyokuwa awali, najipushi vile vile, basi niendelee hivyo hivyo kwa sababu mkataba ambao nilikuwa nataka kusaini ulikuwa ni mzito kwangu, kwa hiyo nikashindwa kusaini. Kwa hiyo ndio sababu ya ukimya wangu, lakini sikuwa nje sana na muziki, sikuupisha muziki, kurekodi nilikuwa na rekodi, kila kitu nilikuwa nafanya. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia hapa tumetoa video back to back, yani within 2 months tumeshatoa video 3 sasa hivi. Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba sikuwa nimelala, tayari nilikuwa bado nachangamka. Nadhani pia kuna video zingine tayari ziko tayari, very soon itakuwa ni back to back. Cha kuongeza ilikuwa ni iko hapo kwenye percent. Of course mikataba mingi wengi tunashindwa kuichambua. Kwa mimi kwa taswira yangu nilivyoiona, labda itakuwa ni akili yangu fupi ambayo ilifikiria, sijui, au uelewa wangu mimi sijui utakuwa ni mdogo au ni mkubwa, lakini kitu ambacho nilikiona pale ilikuwa ni changamoto zaidi ni ile ya kusema kwamba management itanisupport labda kila kitu, lakini kila kitu nitakachotumia kwenye management kinaandikwa. Na maana ile ni deni langu, hiyo nimeshoot, hiyo nimefanya nini, ile ni deni yangu, hiyo nimenunua shati, nimenunua maji ya kunywa, ile yote ni deni langu. Kwa hiyo nikishaorodhesha yale madeni yote, unapokuwa labda of course labda umeanza kuingiza labda yale mapato, wanakata kila kitu ulichokitumia, alafu then ile pesa iliyokatwa inawekwa pembeni, ile ni makato ile ya vitu vyako vile vyote. Alafu then unakuja kwenye upande labda sasa ile pesa iliyobakia sasa ndo tena wanachukua tena 60% ya kwao, alafu then wewe unachukua labda 40% kwenye yale mapato yaliyobakia, alafu unakuja wewe tena kulipa 17% tena kwenye nini, kwenye serikali. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo sidhani kama unabakia na kitu ndugu yangu. Bado ulikuwa unatakiwa ulipe nyumbani kwenu huko, mamako amekupigia simu anaumwa, hii matatizo kibao, familia zenyewe tulizotoka hizo ndio hivyo, afu drama zinakuwa nyingi, umepandishwa kwenye gari, umefanya hivi, afu mwisho wa siku ukirudi nyumbani hoi hai ndugu yangu. Sasa hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto.